Viva vijana, viva! Uchaguzi safi. Kama mwenyekiti wa uchaguzi, kwanza nitamke kama nilivyoambiwa, nilivyoelekezwa, nifungue mkutano wa uchaguzi. Lakini kama mwenyekiti pia, ndugu wasimamizi, tukiongozwa na msimamizi mkuu ndugu yetu Ali, katibu Ali, tuna imani na nyinyi. Mimi binafsi nawafahamu. Sitotamani kusikia kuna changamoto baada ya uchaguzi. Natamani wagombea wote waondoke hapa wakiwa wameridhika, maanake uchaguzi utakuwa wa haki, utakuwa wa wazi, hakuna kitu ambacho kitakuwa kificho. Au kuna maelekezo mengine ndugu msimamizi? Hapana, naomba sasa nirudishe, mimi nitakuwa naangalia kinachoendelea.
Kenneth Boaz Jeremia ni mgombea nafasi ya mwenyekiti Seneti Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu wajumbe, leo hii niko mbele yenu sio tu kwa kuhitaji nafasi, hapana, lakini niko mbele yenu kwenda kuwawakilisha vema na kuwa mtu atakayeweza kuwasemea, maana mimi sio kiongozi na sina uwezo kusema nitawaongoza wote. Wote hapa ni viongozi tulioko humu ndani. Hivyo basi niwaombe, twendeni mkanichague. Nitaenda kufanya mambo mbalimbali, na moja kati ya mambo ambayo niko naenda kuyafanya ni kwenda kuhakikisha tunaenda kujua, kwenda kuiweka wazi sera ya kitu kinachoitwa siasa. Siasa sio kuwa kiongozi tu, siasa ni mahusiano, na kwenda kuyatengeneza mahusiano kwa vyuo na vyuo, viongozi na viongozi. Kwa maana gani? Ninakwenda kutengeneza makongamano mbalimbali ambayo yatakwenda kutukutanisha viongozi kutoka vyuo mbalimbali, lakini pia wananchi, wanachama kutoka vyuo mbalimbali. Nyie ni mashahidi ambao walikuwepo katika uongozi uliopita na seneti nyingine, tunaweza tukamaliza miaka yote miwili hatujafanya kongamano lolote. Natamani ifike sehemu kila kiongozi ajue kiongozi wa sehemu nyingine, lakini pia wawe na ule ushirikiano wa kusaidiana nje na siasa, hata maisha ya kawaida, maana kuna maisha nje ya siasa. Lakini pia ndugu zangu, ninaenda kutengeneza utaratibu wa kuwa na kitu kinaitwa Senate League ambayo itakwenda kuwakutanisha watu kutoka vyuo mbalimbali washindane, tunazidi kutengeneza mahusiano. Lakini pia ninaenda kuhakikisha kila mtu aliyeko humu ndani sio chama kimtumie, lakini yeye pia chama kimtumikie yeye, afaidike na chama hicho. Anaenda kufaidika na chama hicho kwa namna gani? Tusiishie tu kupigiwa simu na makatibu wetu kuambiwa tulete watu. Tunachokihitaji ni kwamba ukitoka hapa wewe una kipi ambacho chama kimekufanyia? Tunaenda kutengeneza mahusiano mazuri na viongozi wetu wa juu. Lakini pia kitu kingine nisisahau, niwaweke wazi, ninaenda kuhakikisha ofisi ya kila tawi ni wazi kabisa. Kila binadamu ana madhaifu yake, na siwezi kupinga, mimi pia na madhaifu yangu. Moja kati ya udhaifu nilionao, ndugu zangu, mimi ni mvumilivu. Mimi na uwezo wa kumvumilia mtu ili hali yeye abadilike katika kujenga. Nikiwa primary nilikuwa ni kaka mkuu shule ya msingi inaitwa Kigendeka. Nikiwa sekondari nilikuwa ni GS katika shule ya msingi, shule ya sekondari inaitwa Moyowosi. Nikiwa advance nilikuwa kiongozi wa masuala ya maakuli shule ya sekondari ya wavulana inaitwa Kahororo. Lakini nikiwa vyuo na vyuo vikuu nimewahi kuwa mjumbe wa kamati ya itifaki na hamasa chuo cha Kambarage Sauti. Lakini pia leo hii ninavyozungumza mimi ndiye mwenyekiti wa tawi la Kambarage Sauti. Lakini sio hivyo tu, nimewahi kukaimu nafasi ya kaimu katibu hamasa wilaya. Na sio hivyo tu, ndugu zangu, mimi napenda sana kuwavuta na watu wengine na watu wengine kuonyesha kwamba hata sisi maskini tunaweza. Ndugu zangu, mwaka jana nimegombea udiwani na nilirudishwa na nikapata nafasi ya pili udiwani kwenye kata.